Noma sana, noma sana. Is Grace alive? According to my view, hey, is Grace alive? Si Mungu, I hope Mungu aliingia kwa yule roho ya yule KD, yule OCS aseme mwekeni tu mahali msimuue. Lakini Fred, hii kesi inataka backup. Manake huyu jamaa haizi kuwa na hana bunduki hapo. Mimi nimesoma rada zake and I know ako na bunduki. Na kuwa makini sana. Fred is risking his life. Even Senior Dave is risking his life for him, for them to save Grace. Kwa sababu Senior Dave ni mtu ambaye wako na huruma sana kwa roho yake. So it has reached a point that now he has to risk. And it's risky. Knowing jangili, hata mtu ambaye kuna bunduki ni very nice. Unajua hii dunia kuna wale wamekaa tu, yani kazi yao ni kuua, anakuwa hired aenda kaue. Hiyo ndio kazi yake. Na watu kama hawa most of them wamekuwa covered na serikali, which is very wrong. Most of these people wamekuwa covered na serikali, wale ambao wamependa hongo wamekuwa covered na serikali. Hata nashindwa huyu jamaa gaidi huyu venye anaongea, anaongea confidence, hakuna confidence ingine. Bado hajui Fred ni nani. Eh? Bado hajui Fred ni nani? Ndio maana unaona anaongea hivyo. Senior Dave, thank you for the way you cooperated. And hii kazi Senior Dave, the more you are doing it, the more unakuwa na experience zaidi. Hata ukisahii ukienda upate bahati nzuri upate hii kazi ya DCI, hautasumbuka, manake umejua mambo mengi sana in terms of doing an investigation. So Senior Dave, hapo na kucongratulate for doing good job na kusimama imara. Mtu akipata shida unasimama na yeye imara, unasimama na yeye dete kwa dete. And I know yule OCS sahii anapiga hesabu ya kukukujia. Usikuwe mbali na Fred. Sahii anachora plan, is either arudie Mama Grace ama kukujie. Hiyo ndio plan anachora. So kuwa makini sana, kuwa makini. Kama aliendea Grace kwa nyumba yao, sembuse wewe. Kuwa makini sana na mtu kama yule ako na rasta, yule jamaa. Mtu kama huyo ukianguka kwa mkono yake anakumaliza. Because I doubt whether Grace is alive. I doubt. Let's just pray. But I doubt whether she's alive. If you want to know muuaji, it's very easy. Kwanza angalia venye anaongea, angalia macho yake, angalia reaction. Very easy to know. Na kama unataka kujua mkora, kama unaongea na yeye, angalia macho yake direct. So, and if you want to know someone is lying to you, is joking to you, joking with you, mwangalie direct, face to face, direct. That's all. Mbali na hiyo, Senior Dave na dada DCI Fred, I know hamtakosa tactics ya kushika koo ya huyu jamaa. Mkishika koo yake, mweke kwa gari, mfunge na mpige pumbavu zake. Gari ndio uko nayo, gari ndogo, sijui hiyo gari inaweza, mwekeni kwa boot na aende atoe Grace. Na kila kitu wanga inakuanga na mwisho yake, mwanzo na mwisho. Huyu jamaa venye namuona ameua watu wengi, na yeye ndiye aliua Shiro, na yeye ndiye akamurder yule mtoto wa Grace. So things are not getting right here. Na I hope this is the time ambayo amekuwa exposed na tumejua kitu ambayo some government official are doing. People like wale wamependa mango, ma DCIs, ma police officers, ma OCSs, they are doing that business, some of them. But this is going to be the end of this OCS. Take that to the bank. Otherwise, let's meet to the next episode. I don't have much to say here. Let's see you tomorrow. Subscribe.